Likipigwa watu wanakimbilia, so mdogo si mkubwa, watu wanarivamia. Aroa cha pombe aro.
Naomba tusikilizane. Mnavyoniona hapa nimetoka kwa mganga, na hii niliyobeba ni dawa. Dawa hii itamtambua nani mwizi wa pesa zetu. Kila mmoja atapaswa kunywa kikombe kimoja tu, na atakaye kohoa huyo ndio mwizi wa pesa zetu. Nadhani mnanielewa.
Jamani, mbona mimi siwaelewi kwamba mtu akikohoa tu ndo dawa kumsaka mwizi wetu na kumpata, si ndio? Mimi mbona kama naona mauzauza au nyewe mnasemaje?
Yaani kwangu mimi ndo sielewi kabisa. Yaani hata sielewi mnaongea nini. Yaani sikio leo naona mnachokiongea ni utopolo kabisa.
Jamani, naombeni msinichanganye, yaani tusivurugane. Nadhani mnanielewa vizuri. Naitwa Sauda, mama la mama, tena namba 23. Mpo? Si tunaelewana? Alafu wewe Kachumbari, mbona unalitilia uzito hili jambo? Au wewe ndio mwizi wa pesa zetu? Maana watoto wa Buza hamchelewi kuiba.
Wewe mama wewe, tena unisikilize kwa umakini, mtu mzima uvo usivyojua kujishikilia, kwamba mimi ninaziki sana mpaka nibe hiyo hela au wewe na kuheshimu na wewe jiheshimu, usivyojua kujielewa mpaka unaenda kutembea na bwana mwanao afu unasema ngongo ngongo ngongo. Wewe
Unasemaje?
wewe
Bahati yako umenikamata. Ungeniacha nimfunze adabu mbwa mkubwa huyu, muangalie mchafu kuoga wewe.
eti unifundishe adabu, mchafu kuoga. Jifundishe kwanza wewe, mtu mzima usivyojua kujishikilia. Utaanza kunifundisha mimi? Una haya wewe. Kaza wewe, unataka tu kunipa kesi ufie mikononi mwangu.
Mbona mnapenda kupigana pigana mbele ya umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyie? Afu nyie mnapenda kuchekelea chekelea, mnapenda nyie 32 majina. Da Sauda, tusifurahishe vita vya panzi, tusiwafurahishe ngedere. Tunywe maji, atakayekohoa ama zake ama zangu.
Mama la mama, shika.
Sawa, leo nakuacha. Nakunywa. Shika.
Unampa nani? Si wape hao kwanza. Kwani lazima unyanze na mimi? Hebu nitue bwana, yapo yao huko.
Kunywa. Shika.
Abe, mimi nikajua mambo ya Fanta.
Ha! Mama, Wengado. Wewe ndio mwizi wa pesa zetu eh?
Hapana, asubuhi nimeamka nikajisikia kifua kimenibana, kikaniambia Ngadu nenda hospitali, Ngadu nenda hospitali. Nikasema siendi. Sasa nataka naomba ninywe mara mbili, maana kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Ninywe mara ya pili. Na leo lazima tumjue aliochukua sambamba zetu, sampapa. Nataka.
Kaja nginja nginja. Yaani nikajua sasa sijui jambazi la wapi. Nikasema leo mimi na mamangu tumekwisha.
Alivyokuja hapa kwa vitisho, kumbe mtu wenyewe Zuchu tu.
Ha, lakini mama nimekumbuka. Kachukua baibui langu na juba.
Baibui?
We mwenda azimu kweli we. Baibui nini? Baibui si kitambaa tu kile. Hiyo roho. Hivi angeondoka na roho zetu, ungekumbuka hiyo baibui? Eh? Alivyokuja hapa kwa vitisho. Kumbe mtu wenyewe Zuchu tu.
Yuko wapi?
Bwana Mukozi, sasa ungekuta tushakufa ndugu zako. Yaani wewe ukakimbia ukatuacha, ukaona heri nafsi yako.
Alafu wewe, yani wewe ndio muoga kabisa, yani we kunguru. Ukautoa ubawa wako hapo kwa ukimbiza ndani, ukatuacha sisi hapa tunakula mapanga ya nani? Ya mikono, ya shingo. Wewe umejificha tu uko ndani. Eti saizi you come.
Yaani mama bahati yake kaondoka. Yaani bahati yake kaondoka. Ila sawa. Aya, tufanye mpango wa kula. Hiyo hela ipo wapi?
Hela amechukua. Wewe si ulikimbia? Wewe si ndio kidume wa hapa? Ukakimbia. Eh? Na hela imechukuliwa, hela ishachukuliwa. Mimi sina kitu.
Kaondoka nayo.
Katoka vipi sasa?
Vipi wewe ulivyokimbia ukaenda chumbani ulimwachia huo msala iweje?
Oh, kumbe maraya. Oh, anara. Oh, kumbe maraya. Kizigo kisa pombe kaiacha familia, akipata buku banda na kimbilia. Amekuwa mlevi kila siku tilalila, nyumbani ameondoka ameshindwa kuacha tamia. Oh, kumbe mlevi we, ah, kashindikana we.
Leo mimi nataka kulala na wewe.
Oh, kumbe mlevi
Leo mimi silali na wewe, naenda kulala na mme wangu nyumbani.
Ah, wewe bwege nini wewe? Pombe zangu umekunywa kule alafu unaniambia mume, mume bongo. Mimi mwenyewe na mke wangu. Sikiliza wewe, usijifanye queen.
Pombe nimekunywa na vile vile namjali mme wangu. Leo Roda anaenda kulala mme wangu, sio wewe.
Ah, unajifanya majino, si ndio? Mimi mwenyewe na mke wangu afu pisi kali kishenzi yani, alafu unaleta majegeka majegeka, si ndio?
Na kama mke wako piskali, ninaenda kwa mke wako, sio mimi. Leo Roda mme wangu namjali, nampenda.
Oya, mimi sinywagi pombe zangu hivi hivi. Umeona nilivyoletea balaa wale wajinga walikuwa wanakutaka. Mimi noma, unataka nikuletee balaa na wewe?
Wewe kama umewasikia wale wamekwambia huyo ni mke wa mtu huyo, sasa ulishoboka tu na shobo zako shobo, ukaninyesha pombe, nimekunywa na bado naenda kwa mume wangu.
Sikiliza nikwambie, sema kizigo.
Wewe kizigo, lakini leo naenda kumpa mume wangu.
Ah, no. Sema kizigo.
Wewe vipi
Sema kizigo.
kizigo
Ah, imeisha hiyo.
eh?
Hebu tulia kwanza. Hivi hawa watu wameelekea wapi? Maana nimekimbia mpaka moyo unataka kuwaka moto.
Yaani mimi mwenyewe hapa hata sielewi. Yaani hapa nahisi kufa kufa tu.
Tuachane nao, tutawatafuta tu, ila kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize tu mama yangu.
Hivi yule kachumbari yule alipokuwa anasema kwamba mimi nashare mwanaume na mtoto wangu, alikuwa anamaanisha nini?
Kwa kweli mimi hata sijui. Alafu mama la mama, huyo hujamzia tu kachumbari. Yaani unavyomwona pale, kashavuta mabangi yake. Kwa hiyo pale bangi tu zinamuendesha. Kwa hiyo na yule akishavuta bangi zake, anajiropokea tu vitu vyovyote. Kwa hiyo hata sikusumbua akili.
Maana alikuwa kama anaongea kitu, alikuwa anamaanisha. Alikuwa anamaanisha.
Kwa kweli mimi sijui. Ila kama unaweza kumaanisha kitu, mimi ningekushauri mfuate tu kamalizane naye.
Sawa, tamfuata. Subiri.
Vipi wewe? Mbona unaingia ingia chooni kwa wanaume? Mchele mchele nini wewe?
Miso mchele mchele, mimi ubwabwa ubwabwa, nilikuwa nakimbizwa na Wavietnamu, wanasema Ngadu kiliu, Ngadu kiliu.
Nyo. Mwana Isaya we, mwana mtoka pabaya. Yaani unakuja kwa kunyata. Unataka nisikuone kama wewe ndo unaingia saa hizi. Umeacha shule, kazi yako wizi tu. Basi umeshalikoroga kwa. Unataka kulileta hapa. Mimi silinywi hilo. Kama zege litakugandia mwenyewe. Umesikia? Na wao shangazi zako kwenu huko.
Bi mkubwa, mbona mambo mengi? Kwanza shikamoo.
Kuwa na wewe pate yako kama mali. Ada.
Sasa bi mkubwa, mambo yote yanatokea wapi? Alafu hizo habari za kuniita mwizi, mimi sio mwizi. Ila fresh mwanangu. Unaiona hii bi mkubwa? Hii utaisikia kwa harufu tu, yaani utaisikia manukato yake. Mimi si mwizi mwanangu. Fresh bi mkubwa.
Wow, mwanangu. Mambo ya Msimbazi haya. Mwanangu, mimi nilikuwa nakutania tu.
Bi mkubwa, sikia nikwambie. Hizo zako peleka huko kwa wanao wengine. Yaani leo mwanangu pati kitu. Sitaki kushoga naye kabisa. Yaani kaa mbali na mimi yani. Yaani tukae zero distance.
Mwanangu, unaingiza tena cha msisitizo, eh? Usifikie huko, eh? Mimi nilikuwa nakutania tu mama. Hivi nisipokutania wewe nimtanie nani? Na ninavyokupenda mwanangu wewe, yani ninakupenda kuliko hilo neno kupenda hilo. Yani nakupenda sana.
Hapo umetoka kunichamba. Oh, uliacha shule, sijui nini nini. Sasa hivi unaanza kunisifia ila fresh mwanangu. Kamatia hii hapa.
Kuna mgao tena hapa.
Wa nini?
Sio hivyo viteni tena.
Vinakuhusu?
Mama.
Mama Nua, unapenda sapampa eh? Tafuta za kwako, kaza mtoto wa kiume.
Nurati, kipenzi changu, naelewa hicho unachokisema, lakini inabidi utambue kitu kimoja. Mpaka nimeweza kutoka shuleni nimekuja huku, hii yote ni kwa sababu ya upendo wa dhati kwako. Muda wote, saa yote nilipokuwa nipo shuleni, nilikuwa nakukumbuka wewe tu. Kwa hiyo naelewa unachomaanisha, ila kitu ambacho mimi ninachokifikiria kwa sasa hivi, acha kwanza nimalize huu muhula wa kwanza uishe. Nikiingia kwenye muhula wa pili nitaongea na baba yangu na nitakwenda kukutambulisha nyumbani.
Sasa eni, ukisema kwamba utanitambulisha kwamba mwaka wa pili na huu mwaka wa kwanza, mbona ni yale yale? Kwa sababu bado atakuwa amenijua vile vile. Kwa mimi pia naona wivu huko chuoni kwenu, wadada watakuwa wanakupenda. Mimi pia sitaki iwe hivyo. Ndio maana nataka unitambulishe nijulikane.
No mpenzi, unajua yule ni faza. Kwa hiyo nikisema kwamba sasa hivi ananisomesha alafu haraka haraka nikampelekea taarifa zingine, huenda akaja kuniona mimi ni mpuuzi. Kwa hiyo nakuomba vumilia. Alafu sio miaka mingi, miaka mitatu tu na kila kitu kinakuja kuwa sawa. Hebu smile basi.
Ulikuwa unaongea naye nini yule?
Yule ni rafiki yangu tu.
No problem, rafiki yako kivipi? Na unaongeaje naye sasa hivi usiku?
Sasa si kuna vitu alikuwa ananielekeza.
Unaongea naye nini sasa hivi? Sasa basi, wewe kuna kitu utakuwa nakitafuta. Mwana kulifind, mwana kuligeti. Wakikupiga chini ukivimba juu mimi simo. Na usipoangalia utarudi kwa mama yako kimanzi chana. Sawa?
Nyumbani.
Sasa wewe unampeleka wapi huyu? Eh? Unamwona mtu anakula hapa, wewe unamchukua unampeleka huko mahakamani, unaenda kufanya nini?
Sikula.
Hi, mama, emrudisha chakula chini.
Wewe Kifagio. Kwanza imekuwaje umenikimbia pale? Ilikuwaje ukanikimbia?
Amna bana bro. Wewe mwenyewe si uliona alinibananiza pale. Sasa unafikiri mimi ningefanyaje sasa?
Mama, mbona una tabia za kitoto hivyo? We mbona tabia zako kila siku zinakuwa za ajabu?
Afu we ukome. Hilo neno sipendi kabisa nilisikie mdomoni mwako. Hivi unajua kwamba hii hela ya kula hapa katoa Kifagio? Eh? Mnalijua hilo? Kwa hiyo namsubiri yeye ndio aletoa hela ya kula hapa. Na hebu mrudishe kwa mahakamani huko.
Sawa. Na pesa zangu ziko wapi?
Pesa bi mkubwa kazuia teni imepeleka kwenye marejesho.
Wewe leo nakupiga. Yaani nakuumiza Kifagio, nakuumiza kabisa. Yaani haiwezekani mimi nichonge mchongo, nijizalilishe pale, alafu pesa unaambia kachukua bi mkubwa. Kajuaje kama una pesa?
Sasa bro, michongo ya kuzibwana hapa inaingia vipi? Sasa bro, huko unaenda wapi lakini bro, lakini hasa uko mambo gani haya tunaleteana?
Mpuuzi.
Bro, ningie basi hata buku mbili.
Ya nyoko.
Yafaa kuwa na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndio fungua mlango. Mmesevu. Yaani mmetulia, mnalala. Yaani usingizi mnapataje wakati boss tajiri hajafika? Si zeleu hizi zeleu. Fungua mlango, fungua mlango, nitaruka na mguu kama Jackie Chan vile. Tani
We mama, si umfungulie mumeo.
Kwa nini si baba yenu? Hmm? Kwa vile mume wangu mimi ndio nikamfungulie. Sasa akiliwa na mbwa, akiliwa na nani huyo baba yenu? Mimi hainihusu.
Oya, nyinyi madogo, acheni dharau. Mfungulieni baba yenu.
Kwani wewe bro una shida gani? Acha na wewe si ni babako. Inuka nenda kamfungulie. We vipi?
na mdogo. Hayo ndio fungua mlango. Pumbavu. Krokodili Madonna mamba kasoro mkia. Mmejiachia kabisa. Mmetulia kabisa. Ya kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hiyo ndiyo mafani. Shikamoni. Yaani mimi nagonga, nyinyi mnakula tu, mnakula. Maanake hamjui kama baba mwenye nyumba nimefika. Mnaleta jeuri, si ndio?
Unaleta jeuri mbele ya watoto wananitizama eh?
Hey!
Kizigo kisa pombe kaiacha familia, akipata buku banda na kimbiria. Amekuwa mlevi kila siku tilalila, nyumbani ameondoka ameshindwa kuacha tamia. Oh, kumbe mlevi huyo, ah, kashindikana huyo. Oh, kumbe mlevi huyo, ah, kashindikana.